Biblia yako, naomba tunyanyuke wote kwa pamoja kwa kuliheshimu neno la Baba wakati tunasoma, alafu tukishamaliza tutaketi mpaka mwisho wa ibada. Waefeso 6, Waefeso 6 kuanzia ule mstari wa 10. Kuanzia mstari wa 10 tutasoma hadi wa 17. 1, 2, 3, twende. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya jeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Haleluya. Tuishie tu hapo, unaweza kaendelea baadaye. Weka mkono wako kifuani mmoja na kichwani mwingine. Hebu sema Baba. Sema Baba, ninaomba roho ya hekima na mafunuo katika neno lako saa hii. Macho ya moyo wangu yatiwe nuru, niangazie, niweze kuona sawa sawa na uonavyo neno lako. In Jesus name. Amen. Unaweza ukaketi. Kisoma mstari wa 12 inasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya nini? Ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya wakuu wa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo baya katika ulimwengu wa roho. Hajasema juu ya jeshi, kasema juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Manake sasa life is spiritual, maisha ni kiroho. Na tunapookoka ni nini? Kiroho. Haleluya. Maisha ni nini? Ukiroho. Ukimpokea Yesu Kristo kwenye maisha yako, nje unakuwa na tangazo kwamba huyu rohoni amebadilishwa. Hapana. Ila inatokea wapi? Rohoni. Kwenye ulimwengu wa roho unatambulikana. You are born again, umezaliwa upya. Lakini maisha ya kawaida huku nje unaonekana kawaida. Sasa maisha sasa ukitaka kuelewa kiundani zaidi, maisha ni ukiroho. Life is spiritual, everything is spiritual. Sawa? Maana yake nini? Usipoelewa sasa mambo ya kiroho, lazima utakwama mahali. Biblia inasema tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, lakini ziko mahali katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Kwa maisha ni ukiroho, baraka zako ziko. Yesu alipokufa amekwisha kuachilia mibaraka yote. Biashara tunazozifanya zimejaa ukiroho. Sawa? Na ndio maana unaweza ukakuta kuna mtu anauza sana, kuna mwingine hauzi. Yule anayeuza sana utagundua mara nyingi kuna mahali wanakwenda. Si ndio? Si ndio? Wafanya biashara mnaelewa huko mtaani mama ntilia sasa kama wamepangana hivi. Kuna mama ntilia utakuta anauza sana, ila deep ukiulizia kuna vitu amevifanya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Akienda kwa mganga, mganga atadai kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, alafu biashara anaanza kuuza. Maana yake nini? Amemanipulate vitu katika ulimwengu wa roho. Sawa? Kuna magonjwa unaugua ni kwa sababu ya ulimwengu wa roho umeweza, kuna vitu vimefanyika katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu mmoja alikuwa ni mnene sana, Ni mnene, yani ni mnene. Wakati wa mahubiri nabii akawa anafundisha, nakumbuka ni ushuhuda huu mzuri, nataka nikufundishe leo kwamba mambo yako katika ulimwengu wa roho. Huyu mama alikuwa ni bonge, hajipendi. Unajua tipwa tipwa. Yaani mnene kiasi kwamba unajua kuna wanene ambao hawajipendi unene wao, eh? Wamepitiliza, is too much. Yaani ukipita attention yote ni kwako wewe, sio kwamba ni mzuri, una mguu unaeleweka, no, unene. Sasa huyu nabii akamwambiaje? Wewe mama, jina lako lilichukuliwa na mtu fulani likawekwa kwenye baluni. Baluni ni nini? Puto. Lilipulizwa puto likapanuka, alafu jina lake likawekwa. Kwa hiyo kadri puto lilivyokuwa linajaa ndivyo yule mama anafanya nini? Anajaa. Jina limewekwa kwenye puto, lina uhusiano gani na yeye kunenepa? Ulimwengu wa roho. Kwa hiyo maisha ni kiroho. Ndio maana hata shuleni kuna watu wanafaulu sio kwa sababu wana akili sana, ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho wamechukua akili ya mtu fulani mwenye akili sana, wakaichukua wakaanza kuitumia. Halafu yule aliyekuwa na akili akaanza kuwa zezeta. Haelewi. Ghafla tu alikuwa na akili, mara sasa oh, ni zero, namba 2, hapendi tena masomo. Kwa sababu gani? Kuna watu katika ulimwengu wa roho wamekwenda wakaiba akili yake. Did you know unaweza ukawa na sura ya mvuto kiasi kwamba mtu akaenda akaiharibu sura ya mvuto wako kwenye ulimwengu wa roho, ukaanza kuonekana hufai, watu hawakupendi, una machunusi tu hayaeleweki, anakuja huku bala huku bala huku, yani hayaeleweki. Sura imevimba vimba tu, ulikuwa vizuri, you were beautifully made. Hallelujah. Wewe ni mrembo vizuri, sura haionekani. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho wamecheza na sura yako. Nachomaanisha nini? Watu wana uwezo wa kwenda kwenye ulimwengu wa roho wakamanipulate system, wakamanipulate vitu kule, alafu vikaanza kutokea, matokeo yakaanza kuonekana. Ulikuwa unawafanya vizuri, wewe ni kinyozi, una saluni yako, unanyoa vizuri, wateja wanakuja, ghafla wateja wanakata. Kwa nini? Kuna mtu kaenda kwenye ulimwengu wa roho, halafu wewe Mkristo kwenye ulimwengu wa roho umelala tu. Halafu unategemea matokeo yaonekane. Watu huko mtaani wako wanashughulika na ulimwengu wa roho kuliko Wakristo wanavyoshughulika na ulimwengu wa roho. Wakristo wanasubiria, hey, jamani mchungaji atakuja kesho ataniwekea mkono aniombee. No, shughulika na ulimwengu wa roho. Una uwezo wa kubadilisha maisha yako katika ulimwengu wa roho. Una uwezo wa kuvuta pesa katika ulimwengu wa roho zikaja. Kama waganga wana uwezo wa kuvuta pesa kwenye maisha ya mtu, Mungu si zaidi? Manake nini? Katika ulimwengu wa roho kuna vitu haujamanipulate, yani haujavivuta, haujaviweka sawa. You gotta work with the spiritual first. Maisha yako ni kiroho. Ndio maana mtu akikupiga kiroho amekupiga kimwili. Did you know that? Hamjawahi kuona wachawi? Mchawi anayekusumbua anakuja kama paka, wewe mpige yule paka, utamkuta asubuhi amevunjika mguu. Umempiga katika ulimwengu wa roho, asubuhi anathibitika, anadhihirika. Haleluya. Anakuja kuja paka nyau usiku unapiga roba. Paka anasema mimi ni mama fulani, utaniua. Aha, kumbe ni mama fulani, unatafuta nini huko? Sasa wewe wanakuja katika ulimwengu wa roho wamejivika sura ya paka, na wewe paka unamwogopa. No, shika huyo paka kwida, yani unamkwida kweli kweli, unahakikisha anadhihirisha yeye ni nani. Maisha ni ukiroho. I'm telling you my brothers and sisters, ndugu zangu katika Kristo, maisha ni kiroho. Na ndio maana hata Yesu alipokuokoa, mabadiliko ya kwanza yako rohoni. Ndio maana unaweza ukaokoka kawaida, halafu bado tabia zako zile zile. Kwa nini? Mabadiliko yamefanyika katika ulimwengu wa roho. Maanake mtu hajaokoka, no, ameokoka, lakini kuna stage ya pili lazima aishughulikie. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema katika Warumi 12 kwamba msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe upya anasema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Maanake nini? Umeokoka ndio, lakini sasa katika maisha ya kawaida lazima usifuatishe ulimwengu wa kiroho. Sio tu umekaa sasa hivi uko hapa kanisani, ukitoka huko nje unawaza tu sukari. No! Hapana. Uko Busy. Nasema hivi kwa sababu naishi ulimwenguni, nayasikia. Tena naishi sasa hivi Mungu, yani jamani, Mungu jamani huyu. Niko karibu na wadada wanapiga mziki. Hey. Kila siku unasikia sukari kuanzia asubuhi mpaka nasema sukari nini? Kumbe ni wimbo mpya wa kidunia umetoka. Watu wako busy, wako busy. Alafu jana nikawa nasikia nasema hivi jamani, kesho ibada saa ngapi? Wamejaa nyimbo za kidunia. Manake nini? Watu wanaweza kuwa wameokoka lakini ndani yao, na ndio maana wewe kwenye simu yako bado una hizo nyimbo. Usiniangalie unacheka tu hapa. Wewe mwenyewe unazo bana wewe. Nianze kufungua simu hapa. Unazo. Manake nini? Kiroho umeokolewa na Baba. Lakini stage ya pili ni kubadilisha. Ndio maana ili uweze kuvipokea kuna vitu hatuvipokee kwa sababu kiroho hatujacheza nao vizuri. Bwana amekubariki na baraka zote za rohoni, lakini mbona bado maskini? Oh, sisi ni matajiri. Kila siku unakiri neno la Mungu, mimi ni tajiri katika Bwana, lakini hata buku huna dada. Kwa sababu gani? In the spirit haujaweka mambo sawa. Ndio maana kuna wakati hakuna shortcut. Lazima ujue namna ya kukaa magotini. Lazima ujue namna ya kumlingana Bwana. Lazima ujue namna ya kuomba. Yesu mwenyewe akiwa mwana wa Mungu alikuwa anaamka asubuhi anakwenda mlimani. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho akiushughulikia, alikuwa anakuja sasa huku chini, halafu anafanya nini? Anaombea watu, vinatokea. Hasa uko bize, uko bize kila siku unakula tu, hauombi, hautafuti uso wa Bwana, hauendi katika ulimwengu wa roho. Ndugu, shetani yuko bize 24/7. Masaa 24 anafanya kazi. Wakati wewe umelala, uko kwenye Instagram, uko kwenye game, uko kwenye Facebook, nini, unapiga story na marafiki zako, shetani anafanya kazi. Let me show you something else. Mafanikio unayoyaona ya huyu mwimbaji tunayesema anaitwa Diamond, nyuma yake kuna ukiroho. Ndio maana mtu yoyote aliyofanikiwa kihuduma, nyuma yake kuna ukiroho. Maisha ni ukiroho. Ukiweza kufanikiwa vizuri kwenye magoti, matokeo yanaonekana. Kama una utumishi ndani yako, usipoweza kujua kucheza na ukiroho wako, ukaomba, ukalia na Baba, unatamani tu kuwa na kanisa kubwa, halitokei ngo. Lazima ujue kucheza na ulimwengu wa roho. Lazima uingie magotini, lazima ulie kwa Bwana kwamba Baba, anahitaji kuona watu wakiokoka, ili Mungu akupe watu. Unafikiri Mungu anakupa watu tu uanze kujisifu? Ingekuwa hivyo kila mtu angekuwa na watu. Kila mtu. Sasa nikwambie hivi, mafanikio ya mtu yataonyesha ukiroho wake, either awe anatumia upande wa giza ama upande wa Mungu. Yote yanatokana na ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana today I'm here to tell you kwamba life is spiritual. Vya kimwili vipo ndio, lakini lazima tutrige vitu kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu kama baraka zetu ziko katika ulimwengu wa roho, tunazipataje? Sasa linakuja swala moja. Yesu ametubariki katika ulimwengu wa nini? Wa roho, Waefeso 1:3. Lakini Biblia inasema vile vile Waefeso 6 ya kwamba juu ya ulimwengu wa roho kuna majeshi ya mapepo wabaya, wakuu wa giza, wafalme, hivi na hivi, au lazima uwatandike ipasavyo. Waachilie. Nikwambie hivi, shetani kuna wakati anazuilia utajiri wako kwa makusudi. Piga viboko huyo. Mwambie achia. Achia fedha yangu. Kuna wakati lazima useme imetosha mama yangu kuugua pressure. Nakwambia shetani lazima uachie. Imetosha. Kuna watu, nikwambie, kuna watu wanaishi magonjwa ya kurithishana. Huyu hajaolewa na yule hajaolewa na yule hajaolewa. Kuna tatizo katika ulimwengu wa roho. Lazima mshughulikie. Huyu akioa anaacha, na ndugu yake yule alioa anaacha. Tatizo liko kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu wanasema mimi yani nina kipanda uso jamani, mimi jamani kichwa kinaniuma tu. No, katika ulimwengu wa roho kuna tatizo. Shughulikia. Ukishughulika na ulimwengu wa roho, vya mwili vitaanza kudhihirika. Mabadiliko yanaanza kutokea. Haleluya. Na ndio maana kama wana wa Mungu, siwaiti tu wa Kristo, nasema sikiliza, nakuita mwana wa Mungu. Hiyo ni rema. Ufunuo tumejifunza leo. You are not just mtu wa Mungu. No, Yesu aliwaambiaje? Siwaiti tena watumishi.
Nawaita marafiki. Manake amekwenda kwenye deeper level, kwamba kuna level Mungu anataka tuwe tunaingia. Sawa? Lakini vitu havitokei tokei tu ndugu zanguni. Biashara yako haikui tu hivi hivi, lazima ujue kucheza na ulimwengu wa roho. Unashangaa, mbona mimi watu wakiendesha bodaboda wanafanikiwa wanapata nyingine, alafu mimi huwa siendelei? Kuna tatizo kwenye ulimwengu wa roho. Angalia kwenye ulimwengu wa roho. Shughulika na ulimwengu wa roho, mwambie Baba, umesema na mimi. Yawezekana ulistahili kuwa una bodaboda 8, lakini kuna mtu ameminya kwenye ulimwengu wa roho. Hauwezi kuchomoka mpaka ushughulikie. Sasa tatizo ni kwamba usipojua shida iko wapi, utaendelea kupapasa kila siku. Labda niuze mandazi. Jamani biashara hii imegoma. Labda niuze mitumba. Utanunua maloba na maloba yanakulalia vile vile. Jamani, jamani, jamani. Au niende kwenye pilipili. Unaanza kuuza pilipili, unafikiri kwamba Wahindi wote watanunua kwako. Ambia no, biashara inakudodea. Ulimwengu wa roho. Shughulika tu na ulimwengu wa roho. Did you know unaweza ukawa unafanikiwa, ukafanikiwa vizuri kabisa afu wewe ni fundi simu. Fundi simu tu. Yaani fundi simu kabisa, yaani unajua namna ya kukorokochoa simu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana leo ikiwa ni tarehe 31 niliwaambia kwamba tutatoa sadaka malimbuko. Vitu hivi ni katika ulimwengu wa roho. Havijifichi. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nawafundisha wiki iliyopita, nilikuwa nawaambia kanuni ya kutoa kubwa sana. Kuna mtumishi mmoja anaitwa Kenneth Copeland. Kenneth Copeland ametoa mpaka sasa, sema ehe. Kwenye maisha yake ni mtumishi, ana hela bro. Ana hela na anamtumikia Mungu na sio chuma ulete. Na wala sio Freemason. Ametoa aircrafts 17 ambazo nazijua mpaka sasa. Ndege 17 ametoa. Yaani anatoa ndege. Sijasema 5,000 dada. Anatoa ndege. Sio gari, ndege anatoa. Na hapungukiwi. Na yeye anasema wakati anaanza, kwa sababu gani? Alijua kwamba kuna siri katika ulimwengu wa roho kwenye kutoa. Akasema nilipoijua hii kanuni ya kutoa kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu gani? Ninavyotoa nina trigger ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho lazima ulete vya mwilini. Akaanza kutoa. Kuna kipindi alikuwa anatoa hata anaishiwa. Lakini ghafla maisha yake yakaboom. Akaanza kujikuta anaendelea tu. Watu wakaanza ndugu yangu, ukiona mawe yameanza ujue unafanikiwa. Ukiona hauna wabaya wanaokusema sema, bro kazana. Kuna maeneo bado upo. Lakini ukifanikiwa kuna watu watainuka ndugu zanguni. Nakwambia kabisa, una huduma ya uimbaji imepamba moto, kuna watu watainuka kukupiga mawe. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho unachafua vitu. Adui hapendi ufanikiwe. Hapendi ufanikiwe. Na watu wanaofanikiwa ndio wanaotishia watu. Kuna marafiki zako watakuchukia tu ghafla. Yaani hawapendi tu yani maendeleo yako, yani wanapenda muendelee kuwa pale pale. Sasa lazima ndugu zangu ni tujue kucheza na ulimwengu wa nini? Wa roho. Zekaria 4:6 inasema ya kwamba si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa nini? Kwa roho wangu, asema Bwana. Si kwa nguvu wala si kwa uweza. Sikiliza, maisha unaye uliopewa na Mungu hutaki kuyasukuma tu kikawaida, kwa sababu sio kwa uweza wako wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho. Na ndio maana lazima uende rohoni. Ashukuriwe Mungu, tunaye Roho Mtakatifu. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba atawajuza mambo yote. Haleluya. Atawajuza mambo. Isn't it wonderful? Umekaa pale, umekaa nyumbani, watu wanahangaika. Wewe, it's wonderful. Mungu anakuambia kesho maji yanakatika. Yaani ndani unasikia kesho maji yanakatika, unaanza kukinga ndoo. Watu wanakushangaa vipi? Halafu kesho ghafla yamekatika. Tunaye Roho wa Mungu. Ndio maana wakati unapoanza kucheza na ulimwengu wa roho, ukamshirikisha Roho wa Mungu, ukawa unaomba, unazungumza na Mungu, mambo ya kiroho yanakuwa hayakupiti, kwa sababu kabla hayajatokea kwenye ulimwengu wa nyama yanaanzia rohoni. If you do you know that? Kabla vitu havijatokea kwenye ulimwengu wa nyama vinaanzia rohoni, na vya rohoni vyote vinatambulikana na Roho wa Mungu. Anavijua. Ndio maana kuna wakati kabla haujaelewa chochote kinachoendelea, Roho wa Mungu anakufunulia kwambia kuna watu wamekaa kikao, wanataka washambulie kazi yako.
Pale pale unaingia, naingia magoti, nachafua kikao, nachafua kikao, nachafua usemi wao. Ghafla tu wanaanza kuchukiana. Wewe vipi? Wanaanza kugombana. Imeisha. Umeharibu katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana pia katika ulimwengu wa roho unaweza ukawa ofisini, Samu unafanya kazi vizuri, mtu akaona ile nafasi ulionayo ni nzuri sana, akatamani akuondoe. Unajua anachokifanya nini? Anakwenda kwa mganga, anatafuta dawa, anasema naomba ile nafasi. Katika ulimwengu wa nyama unaonekana tu ni mzembe mzembe, mara ghafla unaanza kujisikia tu, siku moja umesinzia tu, umechelewa kazini, hauelewi kinachoendelea, umechelewa mara hivi, umeanza kuwa tu mvivu, bosi anakuambia nakutoa, alafu jamaa anakaa. Ulimwengu wa roho umefanya jambo, nafasi ilikuwa ni ya kwako. Kwa ukikaa umetulia lele mama lele mama, kuna watu watachukua. Ndugu zanguni, katika ulimwengu wa roho kuna mambo makubwa tunaweza tukayafanya. Sam Meme, mnamkumbuka Sam Meme? Sam Meme huyu ana tabia kwamba anapenda sana kuomba. Sam Meme alikuwa anasoma QT, masomo ya unajua ya form 5 na form 6. Kila mtihani unaotoka wanafunzi wanamfuata kwa sababu majibu ameshayapata. Umeelewa haya maneno? Wanafunzi wanamfuata kwa sababu majibu ameshayapata. Ni nafsiku. Majibu yote anakuwa anajua. Swala la kwanza, la pili, la tatu. Anachokifanya anawapa mawili, mengine anabaki nayo. Haleluya. Tunawekana sawa. Isn't it wonderful? Na sio kwamba hasomi, anapiga msuli wewe. Sisi shuleni enzi hizo tunasoma nanili, tunasoma jitegemee. Tunasema hii ni mbuzi, mbuzi manake inakula majani. Yaani unasoma kiasi kwamba unaitwa mbuzi, inakula majani usiku, upo tu, maji umeweka uelewi, mbu unazipiga piga tu pa, pa. Uelewi, muda mwingine unasikia mtu kala kofi kule usiku uelewi. Hey, mlikuwa naye mwenyewe lakini anasema amepigwa kofi na unaendelea kusoma. Unakaza. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa vitu vinatokea katika ulimwengu wa roho na Mungu anataka atusaidie tufanye makubwa. Haleluya. Cheki, Biblia inasema hivi, Yesu Kristo alipokuwa anataka kula, alikwenda katika mtini, akasema nao, akauona kwamba hauna matunda, si ndio? Halafu akausemesha, akasema tangu leo usizae matunda. Mti haukunyauka pale pale, alizungumza katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ukaanza kufanya kazi. Walivyopita baadaye wakaona mti umenyauka. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho unapozungumza nao vitu vinaonekana. Na ndio maana kuna wakati unaweza usione matokeo papo kwa papo, lakini ukicheza na ulimwengu wa roho, kuna mtu kabisa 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 anakaribia, hata anakaribia kufa. Unafika unasema I say, na reverse kifo chake, na kemea roho ya mauti. Huyu mtu anaonekana amepoza, hawezi, lakini baada ya muda anapata nguvu. Kwa sababu gani? Unachinja vitu katika ulimwengu wa roho. Kuna watu mnakwenda kula kwa mama ntilie ambao wamenuiza. Mnalijua hilo? Na wengi wenu hapa mshae kwenda. Hii jamani, hao watu wanapika vizuri, wana wateja, sio wateja. Ulimwengu wa roho wanafanya kitu. Kuna mtumishi mmoja namfurahia sana, siku moja Bwana alisema, na ameoa vizuri tu, lakini wanapenda kwenda kula sehemu. Kila akila kwenye hiyo sehemu, akirudi chakula cha mke wake kinaonekana hakieleweki. Baadaye baba akamkataza, Roho Mungu akamsemesha, akamwambia usiende kula pale. Akamwambia kwa sababu gani? Wanatumia dawa. Nitakuthibitishia siku utakayokula hapo chakula cha mke wako utakiona kichungu. Maana nini? Kumbe wanamvuta. Wanamvuta. Ndio maana unaweza haujawahi kuelewa kwamba kuna mazingira unaenda kuona biashara kuna kueleweki, ila wana wateja. Ulimwengu wa roho unafanya kazi. Bwana asifiwe. Sasa ili uweze kuelewa vizuri kwamba maisha ni ukiroho, wenzetu, sikiliza, shetani anaiga kwa Mungu. Shetani anaiga kwa Mungu. Madhabahu zinazotengenezwa, vitu wanavyovichinja vimeanzia kwa Mungu. Mungu alikuwa anaagiza hivyo vitu, na ndio maana shetani leo hii wanasema waganga maisha yamekuwa magumu Januari, hata mkuku broiler wanakubali, lakini lazima wanaomba kitu kwa kienyeji. Broiler wewe leta tu ili mambo yafanyike. Haleluya. Wanafanya matambiko, wanachinja vitu, wanamwaga damu, alafu vitu vinaanza kuonekana.
Hivi kama mtu ana uwezo wa kutengeneza limbwata akamtunza mumewe, kwenye ulimwengu wa roho unashindwa kumtunza? Kama Mkristo unamweka ndani mkeo wewe katika ulimwengu hapa haguswi, anayegusa huko we fire, harudi tena. Inawezekana. Ndugu, tuache maisha ya uoga. Ndio maana yani Wakristo tungekuwa tunalielewa hili, we are no longer fearful. Unasema naogopa, naogopa huyu jamani ataanza kutembea na watu wengine, atanibetray, atanisaliti. Wewe ni mlokole, umeokoka, unasalitiwa? No, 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 hunisaliti baba, tunakufa wote. Nitaingia magotini, nitafunga huko watu wasikuone. Kila unayemuona ni mti. Huelewi, mbona watu siwaoni? Unaona mti tu. Haleluya. Mimi niko hivi, nasema Baba, naingia kila atakaye. Yani mke wangu akimuona jamaa amejaajaa hivi ana six pack, namgeuza na yani awe chura katika ulimwengu wa roho. Nageuza wote. Geuza, nafanya maombi magumu. Usaliti, usaliti we, unatokea wapi? Ulimwengu wa roho ninao vizuri. Ah we, dawa iko hapa. Bwana ana uwezo wa kufanya makubwa hapa.